Refresh.
Okay, sasa sijui niseme ni front page ama tuko nyumbani lakini a little bit tuko nje.
Kwa sababu si yuko na nyumbani. Ni sawa.
Tuko sawa. Front page connect fulani.
Tuko sawa. Sawa.
Okay, tuko na Savara miongoni mwa members kutokea kundi la Sauti Sol kutokea 254 Kenya.
Mhm. Mm. Aliyekuwa. Mm.
Aliyekuwa member wa kundi la Sauti Sol kutokea 254 Kenya. Ah, sema jamaa.
Mm.
Anyways, ametua Tanzania na kuna project zake nyingi sana ambazo anaendelea kuzifanya na baadhi ya wasanii kutokea hapa Tanzania.
Mm.
Na hii ndio kwa mara ya kwanza sisi tunakutana naye tangu waamue kuvunja kundi lao la Sauti Sol.
Mm. Okay. Mm. Inaonyesha ilikuuma sana kundi hili kuvunjika.
Walikuwa wanafanya kitu kikubwa sana. Unajua Sauti Sol wakati wako pamoja ulikuwa unaona mahiti yao, ulikuwa unaona the way ambavyo wanapata shows mpaka maulaya mawapi, lakini sasa hivi yani sijui, naona kama Bien ndo ameondoka peke yake.
Mm. Eh. Mm. Mm. Sawa, lakini pia napo ametueleza ujio wake wa Tanzania. Kuna namna ambayo anatafuta soko la Tanzania kwa ukubwa sana na amekuja kufanya collabo lakini kwa ujumla kujipromote kwenye mziki huku nchini Tanzania.
Tanzania sasa ndo nimekuja kufanya media tour na kupush brand yangu Tanzania. Because individually brand yangu haikuwa imekita mizizi sana Tanzania, lakini sasa ndo I'm working with it. I'm working with Straight Up Vibes, I'm working with Montana. So this is the time I'm just like pushing my brand here. Nimekuja kufanya makolabo, pia nimekuja kushirikiana na artists wa huku. So ni hiyo time ya na build brand, alafu niko na wimbo ambao unafanya vizuri sana, alafu nimeimba kwa Swahili, so hata nimekuja kuipush huku. So it's me marketing now myself as a brand hapa Tanzania.
2025 inaonekana umepania.
Bwana, lazima unajua like after Sauti Sol tuliseparate, tulitake hiatus. Imekuwa like mwaka uliopita umekuwa sana sana wa kuanza foundation yako kivyako kujua. Sasa unaona sasa nimekuwa natengeneza foundation yangu Kenya. Sasa mwaka 2025 ndio hata nimeshaanza kutengeneza foundation yangu wapi? Bongo, Uganda, East Africa nzima. So ni kuweka kazi.
Au umekuja sana mara nyingi ukiwa na crew yako. So time hapa tunakuwa na wewe. Karibu sana.
Asanteni sana. Nimeenjoy Bongo. Na enjoy sana da. Hata na hiyo na joto na hilo joto bado tuna enjoy tu, lakini it's a very good vibe, people are nice. Yeah, so nimefurahi sana kuwa hapa yani.
Joto ya Nairobi na Dar ina tofauti gani?
Kubwa sana. Na Nairobi sidhani kuna joto, tuna experience joto kama hiyo. Maybe huko Mombasa at the coast. Lakini Nairobi, it's never that hot. So hata ukiniona na sweat tu kila mahali. But napenda sana. Napenda da vile ambavyo watu wako, alafu napenda Swahili. Napenda tu Swahili. So napenda yani ile reception nimepata hapa. Nimefanya interviews kadhaa, nimefanya collab moja mbili na wasanii. So it's a very good time. Alafu nimekula chips mayai.
Oh, Chips mayai ya Kenya na Tanzania iko tofauti bana. Yetu huku unaiona ilivyo inakuwa ina mix humu ndani. Yenu inakuwaje?
Yetu inatengeneza vijuujuu, lakini hapa ndio original unajua, so nimeenjoy sana.
Chaga bana, kama unakumbuka vizuri, baada ya kundi hili kuvunjika, Bien kutoka Sauti Sol kipindi kile alifanya mahojiano na baadaye Wakenya walikuwa wanamuamini sana, wanaona kama pengine yeye ndo msanii pekee aliyobakia, labda pengine anaweza akawapeleka kwenye level za international, lakini baadaye yeye akasema wasimpe huo mzigo, kila mmoja apambane na hali yake.
Pita huko. Kila mtu apambane na hali yake. Yeah, tuko pia na Savara na tukamshirikisha kile ambacho Bien alikisema.
Mhm.
Ehe, na tumsikie kwa upande wake vipi yeye yuko tayari kuibeba bendera ya 254 Kenya ama ndo ako na mipango ya kupambana mwenyewe ama ndo kila mtu apambane na hali yake.
Na yeye ndo yale sitaki. Okay.
Savara from Kenya.
Mimi kusema tu kweli, mimi nataka kufanya tu muziki yangu bila pressure na nisonge, kwa sababu mimi nimekuwa niko Sauti Sol. So Sauti Sol ni international. So najua what it takes to go international. Na utaki uwekewe mizigo mingi, unataka pia nataka kuenjoy muziki. Nataka nifanye bila pressure na ni enjoy. So hiyo jukumu la kupeleka vitu international tulishapeleka na Sauti Sol. So mi kivyangu wacha niende international, lakini sipeleki watu wengine. Siko ubaya.
Sisi Tanzania tumemkabidhi Diamond Platnumz atupelekee huko international. Hana pressure hiyo, hana hiyo hofu, lakini why nyinyi mna kama hutaki kubeba mzigo wakati ndo watu wanaoamini ni nyinyi? Sawa ulipeleka na Sauti Sol, lakini bado wanaoamini mmoja mmoja.
Ndio mmoja mmoja ndio nasema, Kwenda international ndio naenda international, lakini sitaki niamini, we niamini na international, lakini sitaki iwe mzigo. Iwe mzigo, isikuwe stressful. Unapata kitu na changamoto nyingi, hata Diamond mwenyewe, zile changamoto Diamond amepitia tu kupeleka nini Bongo National International, zile shida Sauti Sol imepitia tu kupeleka nini. Hautaki hiyo pressure, unataka pia uenjoy tu polepole. Unajua saa ingine pia hii mziki haitaki fujo, haitaki oh, unajua ukijiwekea ile unajua mimi ndo lazima ni nipeleke hii country international kwa sababu sasa inakupatia pressure fulani, sidhani hata una enjoy the nini, the process. So I think I already did that with Sauti Sol. Sasa mimi kivyangu naenda international bila pressure.
Miongoni mwa mipango ya Savara kwa mwaka 2025 ni kuachia albamu yake ambayo ataita Savara to the World, na hii itakuwa ni albamu yake ya pili kama solo artist, au sio bwana?
Okay. Okay.
Kumbuka albamu yake ya kwanza ilikuwa ni Savage.
Okay.
Savage what? Savage? Savage Level. Ilikuwa ni Savage Level.
Okay. Sawa, na sisi tukaamua kumuuliza kwa sababu unajua wakati mwingine majina huwaga yanabeba maana kubwa sana. Why ameamua kuita Savara to the World?
Savara to the World inamaanisha si ati ni mimi peke yangu, inamaanisha vile nimefanya kazi na Sauti Sol, nimezunguka duniani mzima, alafu sasa napeleka Savara duniani, nakuja kutambua kwamba mambo ya kiasili ni mambo muhimu sana. Mziki wa kiasili, sound za kiasili ni nzuri, ni kama singeli, kama natarajia kufanya singeli. So mimi nimefika wakati napeleka utamaduni wangu duniani. Sasa siigi sana, mimi nachukua naitengeneza kidogo nairembesha vile nafaa kurembesha na tweak sounds, tunaipeleka abroad. Sasa ni vitu nafanya vitu traditional sana according to different tribes. Ndio maana hata nafanya singeli. Hiyo ndio itakuwa, hiyo ndio concept ya album.
Singeli utakuwa peke yako ama kuna mtu unamshirikisha?
Bado kuna Dula nafaa kufanya naye, so I hope tutaweza kuagree, lakini tunaongea.
So wewe unapenda utamaduni zaidi, nyumbani zaidi. Ni kwamba tusitegemea hata wewe kufanya mapiano.
Amapiano nimeshafanya. Nishafanya mapiano, ziko kwa albamu yangu, nimefanya mapiano, nimefanya East meets West. Tulifanya album zima Sauti Sol na majamaa fulani wa nini wa South Africa, ma DJ. Amapiano tumefanya, ni vile tu hizo mapiano hazijafika huku. Kwa sababu amapiano ya ama nini tena da ama bongo, amapiano imejaa sana. Unajua nyinyi mna nini bongo na realizing wanachukuanga sound ya ki South Africa haraka sana. Ni kama mko na uhusiano kama
Wanasema Tanzania wamebarikiwa muziki wowote wanachukua.
kweli kweli, hiyo ni ukweli. So nikiangalia hata amapiano imetengenezwa huku paka mapiano za Kiswahili ni nyingi sana huku. So hizo mapiano hazingekufikia, lakini ziko SA na Kenya. But nimefanya. So amapiano pia ni wenye ni kiasili. Ukiangalia ni sound ya Afrika.
Sawa, tukamuuliza Savara kuhusiana na ile tukio lilotokea wiki mbili zilizopita baada ya Diamond Platnumz kufanyiwa fujo nchini Kenya na kushindwa kuperform kwenye moja ya jukwaa, na mwisho wa siku ikamfanya kwamba okay, basi nyie endeleeni na fujo zenu, mimi niondoke.
Of course na Savara hapa yeye hajataka unafiki, amenyoosha, uso bwana. Amewachana event organizer ambao waliandaa ile event na kuambia kwamba hawakufanya sawa kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa.
Okay. Sana.
They were supposed to make sure kwamba kila kitu kinaenda kwenye ratiba kama ambavyo ilikuwa imepangwa, kama ambavyo walikuwa wamekubaliana, si umeelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo wanatakiwa wamheshimu Diamond kwa mujibu wa Savara.
Platnumz ni mtu anafaa kuheshimika sana. Platnumz amefanya a lot for the industry. Ukiangalia tu effort Platnumz ameweka. Unajua people think marketing music is easy. Look at a song like Komasava. Ai! Komasava, yani alidance, akadance. Huyu jamaa ameweka effort in this thing. Huyu jamaa ametuimbia miaka ngapi? Huyu jamaa ametengeneza whole industry tukimwangalia. It is not good for him to be disrespected in my country. So mimi hiyo hapana, huwezi disrespect. Diamond amefanya a lot of things. Lakini kama ni kweli kilichomfanyikia Willy Paul ni aibu sana. Hiyo saa ni shame on the organizers of that event, because Both artists should be respected and treated well. Tunaangalia event kama kitu cha maana sana cha kufurahisha mashabiki. Lazima mambo kukuwe na mpangilio mwema. Hiyo ni yani kusicheze na vitu kama mpangilio, usicheze na vitu kama the way una treat artists, kwa sababu artist hawezi toka all the way from Bongo alafu na ako na dancers sijui wangapi, ako na crew ingine kubwa. Mi namjua Platnumz. Platnumz anapenda sana kupiga show. Mi nishai kwa show fulani aliimba sijui 25 29 songs, alafu anaambia watu mashabiki, nilikuwa nataka kuendelea lakini muda wangu ulivyo umeisha. Na hiyo siku nakumbuka aliimba ngoma 28.
Kuna namna wote mnaona nyewe wasanii wa Kenya ni kama Willy Paul aliwadhalilisha,
Yawezekana kwa sababu I'm sure the Tanzanian fans were not happy for Simba to be treated like that. So wanaweza ona maybe wewe anaweza kuwa maybe alikuwa anatafuta kiki. Unajua, so huwezi jua, mi siwezi jua hizo details, lakini kilichotufanyika ni mi I think event organizers walikosanisha hawa watu.
Mwaka 2024 umekuwa ni mwaka fulani hivi ambao kwenye matukio mengi ya burudani kule nchini Kenya yamekuwa na fujo. Si umeelewa? It's like mpaka unafikiria kwamba watu hawapendi burudani au sio vitu vyao.
Lakini pia napo hata kwenye kile kipindi cha uchaguzi ile ilitokea fujo nadhani walifanya, ile unaikumbuka ile?
Unawakumbuka. Nakumbuka ile ilikuwa sio, ilikuwa actually sio uchaguzi, lakini ilikuwa ni malalamiko
Ni ya kupinga.
ya kupinga uongozi fulani kulingana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye nchi yao, gharama za maisha kupanda nini zile.
Okay. Sawa. Na hiyo tu sio tukio la mwisho ambalo lilitokea la kufanya fujo kwenye matamasha. Lakini kama unakumbuka vizuri, juzi kati hapa Shenseea alikuwepo kutoka nchini Jamaica, alienda kuperform nchini Kenya, na mwisho wa siku vurugu pia napo zilizuka mpaka mwisho wa siku na yeye ikabidi akatishe performance yake, baada inasadikika kwamba watu ambao walikuwa hawana ticket kuforce kuingia na wao kuangalia burudani, lakini mwisho wa siku fujo zilikuwa. Na wafananisha kidogo watu wa Kenya kama watu wa Mbeya kidogo.
Jamani, ndugu zetu wa Kenya sasa
Au kuna ubaya kusema hivyo?
usiweke mbaya.
Kuna ubaya? Sawa. Anyways, kuna namna ambayo Wakenya wanaonekana kama wana fujo sana inapokuja kwenye swala la maziwa. Mimi sitaki kusema kwamba kwenye burudani tu, in general ni kwamba ni watu ambao wanapenda fujo.
Hiyo it happens to a developing industry. Ukiangalia Kenya tumepata events nyingi sana. Yaani mi hata nikianza mziki hatukuwa na events nyingi hivyo kwa mwaka. Siku hizi kuna events mingi nyingi sana. Na I think events zikiwa nyingi sana unapata quality inaweza enda chini kidogo. So hiyo quality kwenda chini inamaanisha ina grow. Sasa lazima hizo shida zionekane alafu ndo mrekebishe. Kwa sababu event inafanyika hapa, ingine inafanyika hapa, ingine inafanyika hapa. So hizo changamoto zinaonyesha hii ni industry yenyewe inamea, inasonga mbele. So I don't take that badly. Bora mambo hayo yasirudiliwe tena. Unaona? Hiyo ndo kosa ni kurudia kosa. Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. So mi naona tu ni vizuri sana zina happen mapema hivi ndio watu watengeneze. Lakini pia ningependa kuwahimiza mafans wetu wapendwa wale wa Nairobi. Kuna mafans wanaleta chaos sana kwenye show. Kuna fans wanaleta chaos sana.
au niko nawaza ama kiingilio ni rafiki sana kwa mtu yeyote kuingia? Unajua kuna muda sisi show zetu Bongo tunaweka kiingilio kikubwa, tunaamini kuna watu ambao wafanya fujo hawezi kuingia.
Sasa yetu ni hivyo sasa. Ile kiingilio kiko juu, kiko juu yani. Lakini sasa kama ulisikia kenye kilifanyika juzi, walikuja wanapita na mlango. Wanakuja jeshi. Unaona? Wanakuja watu kama 100. Wanakuja watu kama 100 alafu wanapita wote. Na kwanza wanasema mapema. Wanasema mapema tu. Kuna hii event unaona paka wameanza kuandika kwenye TikTok, kwenye mtandao. Hii tunapita.
Kama umekuwa ukifuatilia burudani na mziki wa Kenya kwa ujumla wake, Sauti Sol ni moja kati ya kundi ambalo lilikuwepo na lilikuwa linafanya poa sana kwa muda mrefu sana, mpaka baadaye wakaamua kwamba kila mmoja afanye mishe zake. Lakini kuna vitu vingi sana mimi nadhani vya kujifunza kutoka kwenye kundi hilo. Siri ni nini mpaka yani likawa linaendelea kufanya vizuri?
Yeah, kwa sababu tuko na Savara hapa, tuambie wameweza kudumu kwa muda mrefu sana mpaka ambavyo wamekuja kuchukua maamuzi ya kutengana, kila mmoja afanye kazi kivyake. Watu waambie kwa hicho kipindi chote ambacho wamekaa, kwa sababu inasemekana kwamba hawa ni watu ambao wamekaa muda mrefu, ni kundi ambalo limekaa muda mrefu sana kwa sababu wameanza tangu wako shule na nini hivyo.
Okay.
Kwa hiyo sasa ukipiga hesabu, hebu Jaribu kuvuta taswira BN huko labda kidato cha 4 na Savara kidato cha 4 labda ndo wameanza kundi lao.
Okay.
Kwa hiyo inaonekana ni muda mrefu sana. Wamewezaje ku maintain mpaka kwenye kipindi hiki ambacho wameamua ku break up na kila mtu akafanya kazi as a solo artist?
Shida ndio zituweka pamoja.
Mkutana wote mna uchungu.
Lakini kitu kilichotuweka tukakaa na tumekaa sana. Unajua bado tunafanya biashara pamoja. Hata msistuke tuna release album hata mu mwaka.
Sisi tuko tunahisi kwamba amrudi tena.
Hapana. Ai, Sauti Sol tunasema Sauti Sol ni government. Sisi wengine ni ministers. So tulikaa pamoja kwa sababu ya kuheshimiana. Alafu tulipatana kwanza kama sisi ni marafiki. Hatukupatana ati kwa music competition. Unajua kundi mingi wanapatana kwenye music competition ile, huyo ni mzuri, huyo ni mzuri, huyo ni mzuri, acha tupatane tutengeneze kundi. Sisi tulikuwa marafiki kwanza. Alafu tukajipata tu tuna enjoy muziki pamoja, tunaandika muziki pamoja. Alafu tulikuwa shule moja. So vile kundi lilianza tu hivyo, alafu tukaanza kupata tu hela ndogo. Unajua ile mnaambiwa ndio tuko shule, lakini tunaambiwa kujeni kwa harusi yangu mniimbie hivi, kujeni hapa mnifanyie hivi, kujeni hapa. Sasa tukaanza kuona hii kitu inaweza fanya kazi. Ndio ikaanza tu ku make sense hivyo hivyo na tuka grow. Tumefika sisi ni watu wazima, tumetengeneza biashara pamoja. Unajua Soulfest tunafanya pamoja, hata tumeperform juzi Soulfest. Tumepiga show kama Sauti Sol.
Expensive show.
Tumepiga show kama Sauti Sol. So Sauti Sol bado tu iko. Ni vile tume take two break, tunafanya individual. Ni kama lazima tu kila mtu ajikuze kivyake. Ndio hata tukirudi kufanya kitu pamoja kinafanyika na nguvu. Yes. So tumekaa pamoja kwa sababu sisi ni marafiki. Hata juzi hata tumekuwa na party pamoja. Yaani unajua watu wanaona kwamba ati vile kila mtu anafanya kazi kivyake, ati hao wametengana. Hapana, sisi ni marafiki sana.
Chaga ndugu yangu, hivi kuna makundi kama ya Sauti Sol ambayo yaliwahi kufanya poa kwa Tanzania kwa sasa hivi ambayo yapo?
Yeah. The Mafik labda. Though wao wali break lakini wamerudi.
The Mafik. Lakini hawakuwa na consistency ile ambayo
Si ndio wamerudi sasa hivi?
ya moto walijitahidi, walitupa, lakini baadaye ikawa ndo hivyo.
The Mafik ya moto wali TMK kipindi hicho, Weusi, yeah, Weusi pia bado hapo mpaka leo, yeah.
Weusi producer anasema Weusi.
Ni kundi ambalo halijawahi kuvunjika. Yes, of course Weusi.
Okay.
Kundi gani lingine? Mabantu, yeah.
Mabantu. Okay, yeah.
Mabantu. Mabantu hivi ni kundi?
Sema si wawili, kundi si ni watu zaidi ya wawili.
Kwa zaidi ya wawili, okay, sawa.
Na
Na Vikenzo, yeah, na Vikenzo.
sema labda kama watu wawili wawili sana, lakini zaidi ya wawili ni watatu wangapi imekuwa nini?
Na Vikenzo pia kwa sababu wale ni ngumu pia nayo kuvunjika kwa sababu ya bondi ya mahusiano.
Ya na Vikenzo mwanzoni ilikuwa inaitwa nini? Na Pawan. Mwanzoni ilikuwa inaitwa Pawan kama unakumbuka, afu baadaye wakabaki wawili.
Pawani, yes, wakavunjika, wakabaki wawili na Vikenzo, yeah.
Okay, sema mimi natamani kungekuwa na makundi kama hivi ya Sauti Sol ambao wanafanya poa makubwa, yani yanafanya yani ile consistency tunaiona miaka na miaka.
Serikali Kuu ya Mizuka.
Si ndio hao wananilio?
Serikali Kuu ya Mizuka ni kundi wale. Sio kundi. Si kundi jamani, Serikali Kuu ya Mizuka.
Okay.
Au wakijisikia ndo wanachia project. My brother Kanti Wizi, Young Lunya, Money Central Zone, OMG, OMG, OMG alikudumu.
Producer. Kipindi kile Young Lunya ilikuwa inaitwa nini kundi lao? Kundi lao mwanzo ilikuwa ni OMG, yeah.
OMG alikudumu. Je, ni kundi gani ambalo
Sema.
lilikuja kwa ukubwa alafu likakatika kama mvua za vuli?
Lipi hilo?
Ndio nimekuuliza labda katika kumbukumbu zako.
Sijajua. Sijajua. Mbona kama unataka kunichomekea sehemu unataka?
Nimeuliza.
Mimi nakujua rafiki yangu.
Nimeuliza.
Sitaki. Asante sana kwa wewe uliamua kwa kuchagua kuangalia Refresh mwanzo mpaka mwisho kwenye show yetu hii.
Ndio.
Nikwambie tu shout za kutosha ziende kwa kwako kwa kuamua kuendelea kuchagua show moja ya vijana ya entertainment. Tunakupenda sana. Tunavuka na wewe mwaka mwingine wa pili, tumevuka na wewe vizuri kabisa. Watu ambao wanasababisha sisi kuonekana.
Na tunawapenda sana. Muendelee kutusapoti, tupeni comments tofauti tofauti, tuambieni tu. Sisi tutapokea comments zenu na tutazifanyia kazi.
Kabisa.
Tunawapenda sana.
Shout za kutosha ziende kwa watu ambao wamehusika behind the camera. Tuna team kama imeongezeka kidogo hivi, which is really nice.
Yes. Kuna watu washaona kuna neema kwa mwaka 2025 kupitia Refresh, wameanza kujichomeka chomeka.
Aya, Mchaga, na wakati wako ushaanza kutosha he?
Wameanza kujichomeka chomeka.
Tuko na Chuma Constantino. Naanza naye huyu. Nasikia jana aliniua sana, lakini nikimaliza hapa show nitadili naye perpendicular. Namjua wapi pa kumbana.
Okay.
Anaitwa Chuma Constantino. Tuko pia na Ibra. Huyu mimi nimezoea kumuita Ibra Zoom. Yaani ndio jina ambalo limenikaa, lakini anaitwa Ibra.
Okay.
Amesimama kwenye kamera namba 2. Mmoja kati ya vijana ambao wametulia kabisa, wako kwenye ndoa. Makameramani waliotulia Wasafi ni Ibra miongoni mwao.
Kwa kweli.
Lakini pia mashavu ya kutosha ende kwa Stans Louis, au sio bwana? Mdogo wetu wa mwisho huyu, wanasemaga kifunga mimba au kitinda mimba?
Kitinda mimba.
Kitinda mimba. Wa refresh. Mashavu ya kutosha pia ende kwa Mchizi Kichizi, au sio bwana? Mdogo wangu sema inabidi mwaka 2025 uangalie mienendo yako. Eti wanasema nini, nimenenepa sana siwezi kutembea. Bro, mtoto wa kiume. Okay, tuko pia na Uncle Barik, au sio bwana?
Dereva wetu.
Dereva wetu huyu anahakikisha zile safari zetu za hapa na pale zinakuwa poa kabisa kinyamwezi na kila kitu kinakuwa poa. Kuna mtu mmoja yuko likizo. Likizo yake imeisha lakini mpaka leo hajafika. Najua atakuwa anaangalia refresh. Wewe cameraman Lama, likizo yako imeisha. Rudi mzigoni. Bwana, kinyamwezi kabisa.
Sawa.
Mashavu ya kutosha pia. Watu wanalalamikiaga sana. Sio masavu, ni mashavu. Watu wetu wa TX ambao wanahakikisha sisi tunaonekana poa kabisa. Chaz, Tekashi 69, au sio bwana, Kiz, Mnongwa wile, nani mwingine, Latifa, au sio bwana, Sabrina.
Kids. Sabrina.
Kuna mtu tumemsahau hapo?
Hapana.
Watu wote wa TX. Hakuna mtu tumemsahau.
Messi. Messi tayari nimeshamtaja.
Messi tulimsahau director Eze. We.
Sawa.
Kwa hiyo ishoka edit nani?
Sawa, bye bye.
Mimi naitwa Mchaga Original, the most sensible presenter. Ukiniita sensible Kichaga utakuwa hujakosea. You feel me.
You feel me.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.